Hii inawezekana si dalili nzuri au inawezekana ni nzuri kwa namna moja ama nyingine kwa hichi ambacho anachokwenda kukifanya bibie Zuhura kwa maana ya Zuchu. Of course tunafahamu kwamba Zuchu ametangaza fursa kwa watu 300 ambao wana vipaji kuanzia kwenye kuimba, lakini pia DJs, dancers pamoja na managers ambao watu wanataka kujifunza katika engo hiyo. Na hii ametoa ni kutokana na yeye mwenyewe haso zake ambazo alizozifanya ndani ya miaka 4 bila kuwa na muongozo mzuri. Sasa anataka kuwatengenezea mazingira hawa watu 300 wawe na miongozo mizuri ili wanapokuja kutoka wakae vizuri. Na mchongo huu bwana, mwezi wa 6 unaanza mapema sana. Sasa kwa hichi ambacho anachokifanya Zuchu, mwanzo nimesema inawezekana ni nzuri au mbaya kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama binadamu tumekuwa tunaweza tukafikiria always negative tu kuliko positive kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimekutana na comment ambayo hii comment imenifanya mimi nipige story na nyinyi hapa tuweze kuwaza kwa sauti. Ni iko hivi, comment hii inasema hivi, hata Harmonize naye pia alianza hivi hivi, akaja na Konde Gang mara sijui nini, lakini mwisho wa siku akaamua kuondoka WCB. Sasa isije ikawa dada yangu unaanzisha Zuchu Master Classic alafu unawewe pia ukaenda kutengeneza Zuchu Gang yako huko kama ambavyo waliotoka kina Rayvanny, Harmonize pamoja na wengine. Ameishia hapo. Sasa huu ujumbe bwana mimi nimeupenda kusema kweli kwa sababu ya hichi ambacho alichokizungumza. Kusema kweli ndondondo si chururu, lakini mdogo mdogo ndo mwendo. Sasa pengine hii ndo safari ya Zuchu ambayo alikuwa anaitamani. Unajua kila mtu yuko na dream zake ambazo anatamani kuzifanya. Pengine hii ni sehemu ya safari yake ambayo alikuwa anaitamani kuifanya since day one. Kwa hiyo anapokuja na hili swala la Zuchu Master Classic, pengine inaweza kaja likamtengenezea idea nzuri ya kuwa na crew yake ambao atakuwa anafanya nao kazi nje na WCB. Lakini tunakumbuka Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza akasema kwamba endapo Zuchu na yeye ataondoka, basi inapaswa alipe bilioni 10 ya kile ambacho hicho Diamond hicho kiinvest pale. Sasa unadhani Zuchu anaweza akaondoka Wasafi kutokana na hii program ambayo anaifanya, au kuna kina nani nyuma yake ambao wanaweza wakaibeba na wakailipa hiyo bilioni 10 kumtoa Zuchu pale? So hii inakuwa ni kama vile ni stories za kufikirika, lakini inawezekana pia ikatokea kwa sababu huwezi kujua Zuchu sasa hivi anaingiza mkwanja kiasi gani au kina nani wako nyuma yake mbali na Diamond Platnumz. Licha ya ukubwa wa Diamond alionao, lakini ndio mume wake pia, lakini mapenzi huwa yanaisha. Na unakumbuka miaka kama miwili Zuchu alishakukata tamaa na alitamani kuondoka pale WCB, akasema liwalo na liwe. Watu wakasema kwamba inabidi wakae chini wamcancel kama vile ana afya ya akili fulani hivi inamsumbua, lakini mwisho wa siku akastable akakaa vizuri. Sana sana kilikuwa kinamsumbua mapenzi, lakini kwa hichi ambacho amekizungumza shabiki kinaweza kikawa kina maana kubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Kama ni kweli Zuchu atakuwa na plan B ya kuondoka pale, basi inaweza kikamlamba au akafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Wewe nini comment yako? Kwa sababu hata pia kina Harmonize walianza hivi hivi, kina Rayvanny walianza hivi hivi, ikatokea Next Level, ikatokea Konde Gang. Kuna upande wa comment, dondosha comment halafu tukae sawa. Tukae sawa.